Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kwa kunipa fursa hii. Lakini naomba nielezee kwa kifupi sana na kwa lugha ambayo hata mtu ambaye hajawahi kusikia neno sheria atanielewa. Kimsingi sisi tunataka tupinge kifungu cha 10 kifungu kidogo cha kwanza ambacho kinawapa mamlaka wakurugenzi wa halmashauri za miji, wakurugenzi wa halmashauri za manispaa na majiji kuwa ndio wasimamizi wa uchaguzi. Hicho ni kifungu cha sheria ya uchaguzi ya mwaka 1985 iliyofanyiwa marekebisho yake mwaka 2010. Kwa nini tunapinga? Tunao ushahidi wa kutosha kwamba kwanza uteuzi wake ni uteuzi ambao sheria, kwa mfano sheria ya huduma za serikali za mitaa kifungu cha 22(2) kinampa rais mamlaka ya kufanya teuzi kwa kushirikiana na tume ya serikali za mitaa, lakini haijaweka masharti kwamba mtu ambaye anateuliwa anatakiwa awe na sifa gani. Na kwa sababu hiyo tumeendelea kuwa na wakurugenzi ambao ni makada wa vyama vya siasa. Tuna makada wengi kwenye eneo hilo, na hao ndio ambao tumewapa mamlaka ya kusimamia uchaguzi. Hao ndio ambao tunategemea watangaze matokeo ya uchaguzi ambao vyama vingine vya siasa vimeshiriki. Sasa kwa sababu hiyo, kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kifungu cha 21, kila Mtanzania amepewa haki ya kushiriki kwenye utawala wa nchi yake, aidha moja kwa moja au kwa njia ya uwakilishi. Na ndio maana tunafanya uchaguzi kila baada ya miaka 5. Tunachagua madiwani, tunachagua bunge na tunamchagua rais. Kwa maana gani? Maana ya kwamba wote hatuwezi kushiriki kwenye uongozi wa moja kwa moja. Ibara ya 74, ibara ya 14 inasema mkurugenzi wa msimamizi wa uchaguzi, mtu yeyote ambaye anajihusisha na shughuli za uchaguzi hatakiwi kuwa mwanachama wa chama chochote cha siasa. Lakini ibara ya 74 ibara ndogo ya 7 inasema tume ya uchaguzi lazima iwe huru. Sasa kwa muktadha huo hatuwezi kulalamika. Hatuwezi kulalamika. Kama hatuwezi kuandamana, basi mahakama zipo. Sisi tumeona tuende mahakamani ili tuweze kuchallenge kifungu hicho. Na tuna challenge kwa sababu tuna mamlaka ya kufanya hivyo. Ibara 26 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imetupa haki, imetupa wajibu wa kuhakikisha kwamba tunailinda na kuhifadhi Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mtu yoyote akivunja, hata angekuwa ni rais, lazima tuhakikishe kwamba tuna challenge kile ambacho amekifanya. Lakini mwisho kabisa, mimi nimejitokeza kama mpiga kura, na naamini kwamba nawakilisha wapiga kura wengi sana, almost wote wa Tanzania. Tukishakuwa na mazingira ambayo ni huru na wa haki, ile ibara ya 21 ambayo inatutaka tushiriki kwenye uongozi wa nchi yetu, kuamua hatima ya nchi yetu, itakuwa na maana. Sasa hivi haina maana. Sasa hivi tunachofanya ni mchezo tu. Tunashiriki kwenye uchaguzi, alafu watu wanaamua. Kwa nini? Kwa sababu wana interest ya moja kwa moja na uchaguzi. Wakurugenzi ambao ni makada, na tuna ushahidi, tumewaambatanisha na tutautoa mwingine. Tuna wakurugenzi wengi ambao ni makada. Wengine walikuwa wanagombea ubunge, wamepigwa chini huko kura za maoni, wamepewa teuzi, lakini hawajawahi kusema ni lini wametoka kwenye Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tuna makada na wana interest. Yaani hata tusingekuwa na sheria yoyote ambayo inawakataza. Principles za kawaida, mtu anapokuwa na interest na kitu fulani, lazima tu ile interest yake itamfanya asikiamue kama ambavyo inatakiwa. Sasa hao wakurugenzi ambao wana interest hawezi Kutupatia uchaguzi ambao ni huru na wa haki. Na tunaamini kwamba kesi hii itakuwa na matokeo makubwa, kwamba watu wote wenye interest wasishiriki kuamua kile ambacho kinatakiwa. Nemo judex in causa sua. Asante sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.